Hivi upo tayari kulala kwenye hoteli hii kwa $1 tu ya Kimarekani, sawa na shilingi 2600 za Kitanzania, ila kwa sharti moja tu, ambatana nami. Hoteli hii ya Kijapani inajulikana kama Asahi Ryokan, ambapo inagharimu $1 tu za Kimarekani, ikiwa sawa na shilingi 2600 za Kitanzania kwa kulala kwa usiku mmoja, ila ikiwa na sharti moja tu la kukubali faragha zako zote kurushwa live YouTube isipokuwa unapokuwa chooni. Mmiliki wa hoteli hiyo Tetsuya Inoue alipokuwa na umri wa miaka 27 alianza kuisimamia hoteli hiyo iliyopo katika mji wa Fukuoka nchini Japani, ambayo ilikuwa ikimilikiwa na bibi yake. Hivyo aliwaza jinsi ya kuiendesha hoteli hiyo na jinsi atakavyoweza kuingiza pesa kupitia hoteli hiyo. Hivyo Inoue alipata wazo la kutangaza hoteli hiyo mtandaoni na masharti yake ambayo aliyaelezea katika mahojiano na CNN Travel, ambapo alisema mgeni akikubali atarushwa kwenye chaneli yake ya YouTube aliyoita One Dollar Hotel, ambapo mazungumzo ya simu ya mteja ndiyo pekee ambayo hayatarushwa, lakini vitu vingine vyote vitarushwa sambamba ama mubashara YouTube. Mmiliki huyo pia alisema wageni wataruhusiwa kuzima taa. Anasema aliachiwa hoteli hiyo ikiwa inaendeshwa katika mfumo wa kizamani, hivyo alibuni swala hilo ama wazo hilo ili kujipatia pesa. Inoue ananukuliwa katika mahojiano na CNN Travel akisema kuwa vijana wengi hivi sasa hawajali kuhusu usiri ama faragha zao. Wengine husema ni sawa tu kuangaliwa na watu live ama mubashara kwa sababu gharama ya hoteli hiyo ni rahisi. Inoue anasema ametumia njia hiyo ili kujipatia pesa, kwani endapo atarusha maudhui hayo anaamini waangaliaji watakuwa wengi na hivyo dhamira yake ya kujipatia pesa itakuwa imekamilika. Swali tujiulize, je, alichokifanya tajiri huyu ama mmiliki huyu wa hoteli ili kujipatia pesa yuko sahihi? Andika maoni yako. Mimi ni Esther Madege na hii ni Msasa Media.